Ujumbe ambao ameuandika msanii wa Bongo Flava Zuchu kwenye Insta story yake umeacha maswali mengi sana, hasa watu wanajiuliza ni wapi ameuelekeza, kwa sababu ni muda mchache tu umepita toka Baraza la Sanaa la Taifa la Tanzania BASATA liweze kutangaza vipengele mbalimbali vya wanaowania tuzo za muziki nchini Tanzania, ambapo wasanii wa WCB wote hawamo katika vipengele hivyo. Vinyang'anyiro hivyo ambavyo ni vingi sana vya aina mbalimbali ama muziki wa aina tofauti tofauti vimewekwa na Baraza la Sanaa, huku wasanii kama Alikiba, Harmonize, Marioo, Nandy wametawala kwa sehemu kubwa, pamoja na Professor J wameonekana kutawala sana kwenye tuzo hizo, lakini hawa WCB hawapo kabisa. Mpaka sasa haijafahamika ni nini hasa ambacho kimepelekea WCB kutokuwepo. Je, ni ile kauli ambayo Diamond alizungumza mwanzoni kwamba hapendi kuonekana kwenye tuzo hizo, akisema kwamba pengine yeye anaweza kanyakua tuzo nyingi na nini, alitoa sababu mbalimbali. Sasa watu wanajiuliza, yeye Diamond alijizungumzia yeye, lakini hawa wasanii wengine wa WCB ama hawakufuata utaratibu? Kwa sababu tunafahamu utaratibu, watu walikuwa wanakwenda kupeleka maombi ya kuwa miongoni mwa watu ambao wanatakiwa kuwania kwenye tuzo hizo. Je, pengine hawa hawakuwasilisha maombi, ndiyo sababu? Zaidi tunaendelea kufuatilia ili kufahamu kwa kina hili, lakini hebu turejee kwenye ujumbe wa Zuchu ambao ameandika kwenye Insta story yake, ambao ndio hasa kiini cha kukuletea story hii. Zuchu ameandika, ni Tanzania pekee ndo tuna industry ya muziki iliyojaa mzaha na vichekesho ndani yake. Inatia aibu, maana hii mitandao tunaitumia kujichoresha kwa michezo ya kitoto tunayoicheza. Mi ni washukuru tu wa Tanzania mlio wengi bila hata kushurutishwa, mnajua mbivu na mbichi, mnatupambania sana wasanii wenu. That's the only thing kinanipa nguvu, sababu nyie ndo mnatuweka tulipo. But as for the industry yetu kwa ujumla inatia huruma na hasira. Imagine hata sehemu ya kufanyia show za maana hatuna. Haki zetu ndo hizo zina chezewa sanda kalawe. Tunafanywa daraja la watu wasiojali tasnia kupata umaarufu tu wa kupatia vipato, ameandika Zuchu kwenye Insta story yake. Je, ujumbe huu amemlenga nani haswa? Bado umeibua maswali mengi sana, lakini wengi wanahisi pengine ameuelekeza kwenye tuzo hizi ambazo zimetajwa jioni ya leo, vinyang'anyiro mbalimbali vya kuwania tuzo za muziki nchini Tanzania, ingawa hajawa specific kabisa kwamba amelenga wapi, lakini inahisiwa kuwa huenda amezilenga tuzo, na kama si tuzo basi mambo mbalimbali ambayo yanaendelea kwenye industry ya muziki, ikiwemo kupewa nafasi kwa Steve Nyerere kuwa msemaji wa shirikisho la muziki nchini Tanzania. Tuendelea kufuatilia kwa kina zaidi ili kuendelea kupata taarifa juu ya hicho ambacho kinaendelea, lakini sasa hivi fahamu kwamba Zuchu ndo ameandika ujumbe huu, kwa hiyo wacha tuendelee kufuatilia na kujua haswa Zuchu ametaka kumaanisha kitu gani. Lakini fahamu tu tuzo za muziki tayari zimetajwa na vipengele mbalimbali tayari vya kuwania vipo hadharani kwenye Baraza la Sanaa la Taifa nchini Tanzania, yani BASATA. Hii ni Msasa Online, tafadhali endelea kuwa na sisi sababu tutakuwekea story saa 24. Subscribe channel yetu, lakini pia kaa karibu na mitandao yetu ya kijamii, tupo Facebook, Instagram, bila kusahau kule Twitter. Kwa tunapatikana kwa uzuri kabisa. Ukipita basi utakutana na story nyingi na za kutosha.
Kwake kitoweo, acha nitoweze, kanishika kunako leo, nasema penzi koleza. Hey yo, what's up everybody? It's your girl Linah Sanga Ndege Mnana, unaangalia Msasa Online.